Waghludhu alaihim, kuwa mshupavu juu yao, usiwafurahikie. Munafiki nani? Munafiki una alama nyingi sana, lakini tataja zile alama nne tu zilizotoka katika Sahihaini, itatosha. Kwa hadithi moja ya Abi Huraira na moja ya Abdullah bin Amr bin al-As. Ya Abu Huraira sema ayatul munafiki thalath, alama za mnafiki tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza sema uongo, hasemi kweli, hawezi kusema kweli. Wa idha waada akhlafa, akitoa waadi hatimizi, nitafanya hafanyi, nitakuwa na wewe hata kukimbia. Hana maanake ule moyo, hata ukimwona na wewe una lengo lake, akupenda wewe kwa sababu wampa, wamtizama, lakini hakupendi wewe ndani ya moyo, yuko tayari kukukomboa. Ndio alama tatu, idha atumina khana, akiaminiwa hukhini. Na hadithi ya Abdullah bin Amr al-As kama hii, ila anta arba'u man kunna fi kana munafikan khalisa, mambo manne yakikupata wewe ni mnafiki safi. Akataja haya, akataja na nyingine ndio baya zaidi, wa idha khasama fajara, munafiki akigombana huwa mkali zaidi. Siku zote ukitaka kumjua mwenye makosa ni aliye mkali zaidi. Hata hapa hapa akija shekhe wawili, mmoja zungumza kwa upole na adabu, na mmoja kutukana na kushambulia, ule atukanaye ndio muongo, ndio adanganyaye. Huyu mpole na taratibu ndio mkweli. Hii ni alama imewafadhihi wengi sana. Mashekhe gani sijui nani wakaanza kutukana, ule mwingine kambala, lakini Mungu hakusema hivi, Mtume hakusema hivi, huyu ndiye shekhe kweli huyu, yule ni matata sana. Wakigomba hata mafujo lilikuweko, angalia kwenye matusi wengi ndio matata, wasiokuwa na matusi ndio wenye haki. Usiwe na haja kutafuta kitabu wala sunna wala nini, angalia ule ugomvi wao, mwenye kutusi zaidi nani ndio matata, mwenye kuzungumza mazungumzo ya adabu ndio mwenye haki. Hii ndio alama za wanafiki, na wanafiki wako wengi sana. Wakati wa Mtume kulikuwa kuna wanafiki 350. Na wanani wakati wa Mtume. Je, sasa kuna wangapi? Wanafiki wanaharibu nchi, wanafiki wanaharibu siasa, wanafiki wanaharibu ekonomi, kila kitu kinaharibiwa na wanafiki. Na tuwapige vita wanafiki. Na kilima cha nifaki kimetokana na ile shimo la ule yurukenge, anaingia upande hunu akatoka upande mwingine. Maana yake akitengeza nyumba yake anatengeza shimo moja liko huku wazi utaliona, kisha kuna njia nyingine upande wa sasa watoka mzibia huku, yeye ameshakutoka amekwenda mahali pengine, ile shimo la mkulu ya nafika, na ule upande kutokea kule qasia. Sasa ndio katola munafiki kwa kilima hicho. Maka alikuwa hakuna mnafiki. Watu wa Maka ni kafiri kweli au ni Muislamu kweli? Unafiki ulianzia Madina.